Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu tena kwa jina la Bwana Yesu. Wakati huu nafanya recording hii kwa ajili ya kukuombea. Kama unahitaji msaada wa maombi, neema ya Mungu ipo ili kukufungua, neema ya Mungu ipo ili kukuweka huru. Katika jina la Yesu unaweza kuamini na mimi kabali ya kuponywa au kufunguliwa au mpenyo fulani ambao Mungu unamwamini anataka aufanye kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa neema yako, asante Roho Mtakatifu kwa uweza wako na mamlaka ambayo umetupa kupitia jina la Yesu. Nami nakubaliana na huyu mtu kwa habari ya neema yako kufanya kazi ndani ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pale ulipo unaweza ukasimama, au kama upo chumbani, tafadhali kama uko chumbani umeketi, unaweza ukaweka loudspeaker kwanza kwenye simu, alafu kakaa kama kuna nafasi ya kutosha, kisha sehemu ni kubwa, au umekaa juu ya kitanda, hakikisha ni kama kitanda ni kikubwa, lakini kaa katika sehemu ambayo itakufanya kuwa huru, usije ukaanguka. Thank you Holy Spirit. Ukaanguka alafu ukaangukia sehemu ambayo sio sana. Kama kuna sehemu karibu kuna moto, hakikisha umezima. Neema ya Mungu inatosha na uwepo wa Mungu upo katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako Bwana, asante kwa mkono wako ulio hodari, asante kwa nguvu zako Yesu za kuweza kuponya, za kuweza kufungua, za kuweza kuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Roho zote za giza, mipango yote ya shetani katika jina la Yesu juu ya huyu mtu ninaiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, come out in Jesus name. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Mipango ya giza, mipango ya mapepo, roho za giza, uchawi wote, majini yaliyojipanga kumharibu popote alipokaa kwenye maisha yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kutana na moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Natamka moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Mungu kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto kwa jina la Yesu, moto kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, moto kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Chochote ambacho ibilisi amekiingiza kwenye maisha yako na kiamuru ng'oka kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Come out in Jesus name. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha ya huyu ndugu kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uwe ni kaka, uwe ni dada, uwe unaamini kwa ajili ya ndugu yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, uwe unaamini kwa ajili yako mwenyewe, nguvu ya Mungu inaweza kugusa, nguvu ya Mungu inaweza kuponya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuamuru achia, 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 achia maisha yake kwa jina la Yesu. Na kuapisha wewe giza, kutana na moto wa Roho Mtakatifu. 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 Holy Spirit fire. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto wa Mungu. Ninaachilia moto wa Mungu. Ninaachilia moto wa Mungu. Ninaachilia moto wa Mungu. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Ninaachilia moto kwa jina la Yesu. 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 Bwana, natamka uzima kwenye mwili wake. Natamka afya kwa jina la Yesu. Yawe mapepo yamemfunga kwenye kazi, mapepo yamemfunga kwenye biashara, yamemfunga popote pale, na kuapisha achia kwa jina la Yesu. Roho za ukichaa ninakuapisha toka, achia kwa jina la Yesu. Kazi zote za giza, magonjwa yamekaa kwenye kichwa, kwenye tumbo, miguuni, kifuani, mikononi, magonjwa ya namna mbalimbali, na kuapisha kwa jina la Yesu, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Wewe kansa, toka, achia kwa jina la Yesu. Poor vision kwenye macho, ninakuapisha kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Kisukari kwa jina la Yesu, nakuapisha, achia kwa jina la Yesu. Aina zozote za magonjwa, mifupa imefungwa na giza, ninakuapisha, achia wewe giza kwa jina la Yesu. Nao sasa naamuru uponyaji, uponyaji kwa jina la Yesu uingie, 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 uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Baba, kama kuna nguvu yoyote imesalia kwenye maisha yake inayojificha, naenda kuhesabu mara hii 7 kwa jina la Yesu, natamka uzima. Chochote kilichobakia Bwana, naposema 7 awe amefunguliwa kwa jina la Yesu. 1 kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. 2 kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Ongeza moto Roho Mtakatifu, ongeza moto Roho Mtakatifu. More fire Holy Ghost, more fire Holy Spirit, more fire. Raka papa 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 rande de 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 bo.
Risa katararaba shendededebo raka baba baba baba. Tatu kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Ongeza moto Roho Mtakatifu, ongeza moto Roho Mtakatifu, ongeza moto Roho Mtakatifu, ongeza moto Roho Mtakatifu. Nne kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Ongeza moto, achilia malaika wa mapigo, achilia malaika wa mapigo. Ninakata chochote ambacho kinakuungamanisha na mapepo, na kikata chochote kinachoungamanisha na mashetani, na kikata chochote kinachokufundisha uovu, na kikata roho ya dhambi, na ikata kwa jina la Yesu. Mapepo na kuapisha kwa jina la Yesu. Hauna fursa tena kwenye maisha ya huyu anayesikiliza video hii, aliyesikiliza maombi haya, anayeomba pamoja nami. Hauna mamlaka kwenye maisha yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapepo yote yaliyokaa kwenye nafsi yake, yaliyokaa maeneo yote yale, ninakata connection. Kama mlitenda dhambi, alitenda dhambi kamuunganisha, natamka damu ya Yesu juu yake kwa jina la Yesu. Iwe mlifungwa kwenye miti, kwenye mashamba, mlifunga jina lake, mlipeleka kwenye maji na popote mlipopeleka kwa ganga kienyeji, kote huko nakata connection kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, malaika wa Bwana watamka waachiliwe, waende kukata, waende kubomoa, waende kuvunja, na hakuna connection inayoendelea kwa jina la Yesu. Ongeza moto Yesu, ongeza moto. Tano kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Ongeza moto Yesu, ongeza moto Yesu, ongeza moto Yesu, ongeza moto Yesu, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto. Sita kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Bwana, chochote kilichobaki na kitupia kuzimu milele kwa jina la Yesu. Mapepo yote na yakusanya yaliyobaki na tupia kuzimu milele. Uchawi wote ni mwisho kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimetumwa kwa ajili ya huyu mtu, ongeza moto Roho Mtakatifu, achilia moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi, moto zaidi. Ongeza moto Yesu, moto, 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 moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ongeza moto Roho Mtakatifu, moto kwa jina la Yesu, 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 moto. Saba kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu, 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 huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Father, we thank you. Rapa pa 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 ta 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 pa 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 pa. Baba, asante, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, imekuwa kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, imekuwa kwa jina la Yesu. Reklamante laba dese kapayanda raba baba riese kata raba sendererebo. Uko huru kwa jina la Yesu, umewekwa huru kwa jina la Yesu, umefunguliwa kwa jina la Yesu. Nyanyuka pale ulipo, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu, anza kufanyia mazoezi yale ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya, anza kumshukuru Mungu, anza kutabiri, sema asante Yesu. Kama unaumwa, asante Yesu kupiwa kwa Yesu mimi nimepona. Asante Yesu kupiwa kwa Yesu mimi nimepona. Endelea kukiri, anza kumshukuru Mungu, anza kumpa Mungu sifa na utukufu na heshima. Mtukuze Mungu, mtukuze Mungu. Unaweza ukampigia makofi, ukamuinulia, ukainua mikono yako juu kumshukuru. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mpe sifa. Bwana amefanya katika jina la Yesu. Bwana amefanya katika jina la Yesu. Usitende dhambi tena, tembea na Yesu. Kama hujaokoka, fanya maombi haya pamoja na mimi. Ukimpa Yesu maisha yako, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, niokoe leo Bwana, katika jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Niweke huru e Bwana leo. Ninakupokea wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Bwana, asante kwa kufa na kufufuka msalabani kwa ajili ya maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen, amen. Bwana Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu iko juu yako. Kama umefanya haya maombi, sasa unaweza ukachukua hatua nyingine ya kutafuta sehemu ya kufanya ibada. Unaweza ukatumia message kwenye namba yangu ya simu kusikiza ushuhuda wako 0764 432 768, 0764 432 768. Unaweza ukanitumia message WhatsApp, itakuwa vizuri zaidi, ukaniambia nimeponywa, nilikuwa naumwa hiki, nilikuwa napitia hiki, lakini sasa baada ya kufanya hatua hii usitende dhambi tena, la sivyo baya kuliko hayo yatakupata, kwa sababu Mungu sio mganga kienyeji. Mungu ni mwaminifu na mtakatifu. Kwa kuwa umempa Yesu maisha yako, anza kutembea na Mungu. Mungu akubariki sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.